Haya, mimi kwa majina naitwa Humphrey Ochieng. Mimi ni mwanabunge wa hii Changamwe, bunge la wananchi. Na mimi nikiongelea kuhusu hii mjadala ya mimi nataka niseme hivi. Shida yote imeletwa na William Samoei Ruto. Kwa sababu gani? William Ruto wakati wa kampeni yake alikuja akaahidi Wakenya mambo mingi sana, na alipromise Wakenya ya kwamba atawainua kutoka chini akiwapeleka juu. Na katika hiyo harakati ya kuinua Wakenya kutoka chini ambayo ni wale mahasla, William Ruto alienda akaunda serikali na wale madynasty. Dynasty ambayo aliunda nayo serikali ni wakina Mudavadi, wakina Wetangula, wakina sijui Justin Muturi ambaye alitoka kwa speaker sasa ndiye Attorney General. Na kuna vijana wako wengi ambao wako na madegree. Jambo la pili, nataka niseme hivi. William Ruto awache kudictate wabunge. Ruto awache kudictate wabunge. Kwa sababu gani? William Ruto ni dikteta. Hata wale wabunge ambao walipiga yes kwa roho yao kweli katika maeneo bunge zao walisikiza wananchi, walikuwa hawataki wapige yes, lakini walivyokanyaga State House tu hivi ilibidi sasa wapige yes kwa sababu ya udictatorship ya William Ruto. Kenya sio nchi ya kuongozwa na kifua. Kenya ni nchi ambayo inaongozwa na akili. Jambo la tatu nataka niseme hivi, tumeona Deputy President juzi ametuelezea kwamba Noordin Haji anastahili aresign. Na mimi nataka niseme hivi, this is the first time I'm going to agree with Riggy G. Si ati namsupport, lakini naenda kuagree na Riggy G. Kwa sababu gani? Akiongea vile huenda kuna sababu fulani. Kama Riggy G anatudanganya, nataka William Ruto atuapprove wa Kenya kwamba alipata report kutoka kwa NIS ambayo inaongozwa na Haji. Alimletea report ya kwamba ground ni mbaya. Kwa sababu gani? Riggy G tulianza kumuona kitambo akisema mambo sio kawaida, mpaka alisema kabisa mambo sio kawaida kwa ground. Kwa hivyo kama alipewa report na Noordin Haji ya kwamba mambo sio vizuri kwa ground, William Ruto atuelezee kweli ili approve Riggy G wrong ya kwamba alipewa report na NIS na yeye ndiye ali-ignore. Na kama ali-ignore hiyo report ya NIS pia William Ruto anastahili aresign. Nikimalizia, nataka niseme hivi. Nikimalizia, William Ruto, wakati imefika Wakenya, wale Wakenya ambao walikuwa wanasema wajinga wameisha Kenya, kweli wajinga wameisha Kenya, na imefika wakati wako pia kweli uheshimu wa Kenya na Wakenya kweli wajinga wameisha Kenya. Ni wakati wako sasa William Ruto uheshimu wananchi wa Wakenya. Asante.